Vya dunia. Kwa namna moja ama nyingine visiwa vya Zanzibar vilishiriki katika vita vya kwanza vya dunia. Katika hali ya kuwaenzi na kuwalinda au kuwakumbuka wale waliofariki katika vita vya kwanza vya dunia, ndipo serikali ya wakati ule ikaamua kujenga hili jengo kama ni kumbukumbu ya wale wote waliofariki katika vita vya kwanza vya dunia. Jengo hili lilifunguliwa rasmi mwaka 1925, lakini ujenzi wake ulianzia tangu kwenye miaka 1920 mpaka kwenye 25 ndo rasmi jengo hili likafunguliwa kama ni makumbusho ya amani hapa katika maeneo ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar. Kwa wakati huu makumbusho hii inafanya kazi kama ni makumbusho ya sanaa na utamaduni, yaani sanaa na utamaduni wa Zanzibar. Ukitaka kujua sanaa na utamaduni wa Zanzibar ulivyoanza, ulivyo na unapoenda, ni makumbusho hii ambapo unaweza kujifunza mambo hayo. Lakini pia makumbusho hii kwa muda mchache uliopita ilikuwa imefungwa kidogo kwa matengenezo makubwa. Jengo lilikuwa lipo kwenye matengenezo makubwa na kwa sasa lipo katika matayarisho ili kuweza kufunguliwa rasmi kuweza kufanya kazi tena kama ni makumbusho ya sanaa na utamaduni hapa Zanzibar. Katika jengo hili tutajifunza mambo mengi, mambo mbalimbali ya utamaduni pamoja na sanaa ya Zanzibar, lakini vile vile tunaweza tukaona kwa namna moja ama nyingine Zanzibar vipi iliweza kushiriki katika vita vya kwanza vya dunia. Lakini pia katika jengo hili tunaweza tukaona vipi lilijengwa hili jengo, kwa sababu jengo hili lilijengwa kutokana na michango ya watu mbalimbali. Kuna ubao pembeni pale tutaona watu mbalimbali ambao ni subscribers ama waliochangia katika kulifanikisha ujenzi wa jengo hili. Na tukienda kwenye subscribers pale tutaona mtu wa kwanza katika majina aliyochangia alikuwa ni Sultani wa Zanzibar wakati huo, ambaye sultani wakati huo alikuwa anajulikana kwa jina la Sayyid Khalifa bin Harub. Huyo ni mmoja wa wachangiaji wakubwa wa ujenzi wa hili jengo. Lakini pia tutaona serikali ya Zanzibar nayo ni wachangiaji. Lakini pia kwa wakati huo jengo hili linajengwa kulikuwa kuna mfalme anayejulikana kwa jina la King George V. Ina maana yeye ndiye aliyekuwa ni mfalme wa wakati huo, sababu tunajua Zanzibar wakati huo ilikuwa bado ipo kwenye utawala ule wa Kiingereza. Ina maana kwa namna moja ama nyingine masultani walikuwa na receive some order kutoka kwa Waingereza ili kuweza kufanikisha harakati mbalimbali zinazofanyika katika visiwa hivi vya Zanzibar. Naomba tuweze kutembelea baadhi ya maeneo ili tuweze kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika eneo hili. Maelezo juu ya milango ya Kizanzibari. Hii milango inaita Zanzibar Door au kwa jina jingine inaita Carved Door of Zanzibar. Carved because of the carving. Hii ni hand carving, yani carving ambayo imefanywa kwa mkono, na ni milango ambayo inatumia muda mwingi katika kuitengeneza kwake. Milango hii ya Kizanzibari ilikuwa introduced Zanzibar rasmi na mfalme wa tatu wa Zanzibar aliyejulikana kwa jina la Sayyid Barghash bin Said bin Sultan, ambaye huyu alitawala Zanzibar kuanzia mwaka 1870 mpaka 1888. Lakini bwana huyu kabla ya kuwa mfalme wa Zanzibar alikuwa exile kule Bombay, India. Wakati yupo India aliona hii milango na vitu vingine vingi na alivutiwa nayo sana. Alipokuja Zanzibar na kuwa mfalme wa Zanzibar rasmi, alichukua wataalamu kutoka India akawaleta Zanzibar, wakaanza kutengeneza hii milango ya Kizanzibari. Tuna aina mbili ya milango ya Kizanzibari. Tukiangalia shape ya milango ya Kizanzibari yatatuwezesha sisi kuweza kutofautisha hizo aina mbili za milango ya Kizanzibari. Tukianzia huu tunaouona hapa ambao upo rectangle, shape yake ni pembe nne. Huu ni mlango wa Kizanzibari, lakini nasema ni Arabian style. Tutakapotembea katika maeneo ya Mji Mkongwe huko tutapata kuona mlango wa aina ya pili ambayo juu una half cycle, semi cycle, ambao huo wenye semi cycle juu tunaita ni Indian style. Lakini yote ni Zanzibar door, uwe Indian style au Arabian style ni Zanzibar door. Lakini kwa milango hii kwa wakati huo ilikuwa ni sign of wealth, yani ni alama ya utajiri. Ikitokezea umetembea ndani ya mji wa Zanzibar ukakutana na mlango wa Kizanzibari, hiyo ni ishara kwamba mmiliki wa nyumba ni mtu tajiri. Na kwa kawaida walikuwa wanashindana, kila ukiona deep carving ni ishara kwamba mmiliki wa hiyo jengo ni tajiri zaidi. Lakini pia katika hii milango kuna nakshi mbalimbali. Hizi nakshi zote zina maana. Mfano pembeni hapo tunaona hiyo sign of chain. Hiyo chain ina function mbili au ina maana kuu mbili. Maana ya kwanza tunasema ni security, sababu alikuwa anatumia chain kwa ajili ya ulinzi. Lakini maana ya pili ina symbolize slave trade, Sababu wale watumwa walikuwa na chain katika shingo, sometimes katika miguu, ina maana hiyo chain ni ishara hiyo. Lakini pia hapa karibu yangu kuna hili ua hili. Ua hili tunaita lotus flower. Hizi lotus flower ni maua ambayo kule India mara nyingi wanatumia kama ni god of blessing. Ina maana hii ni ishara ya blessing, ni ishara ya baraka katika nyumba. Lakini pia kuna vitu hivi tunaita brass knob, tunaita matovu ya shaba. Hizi brass knob zilikuwa originated kule India, na kwa India hizi zilikuwa zinatumika kama ni security kwa ajili ya kuscare away the wild animal, maalum ni wale tembo, kwa sababu tembo ilikuwa kuna ile tabia ya kuattack zile house, kwa sababu ilikuwa ni vijijini, ili wasiweze kuyaathiri majengo, ndio walikuwa wanaweka hizi brass knob kwa ajili ya protection. Lakini hapa Zanzibar kwa sababu hakuna hao viumbe tunatumia kama ni decoration. Lakini pia katika milango ya Kizanzibari unaweza ukakuta kuna maandishi ya Kiarabu kwenye mlango. Hayo maandishi yana maana kuu mbili. Maana ya kwanza, tunatumia hayo maandishi kama ni kumkumbusha mtu kwamba unatakiwa kupray kabla ya kuingia katika nyumba au unatoka katika nyumba. Sababu kuna dua maalum ukiingia kwenye nyumba unaomba au ukitoka unaomba. Na maana hiyo kama ni kumkumbusha yule mmiliki au mkazi wa nyumba. Lakini pia hayo maandishi yenyewe ni kama dua au kama ulinzi katika nyumba. Kwa huu tuliopo umeandikwa udkhuluha bisalam amin, yani ingia kwa amani. Udkhuluha bisalam amin, yani ingia kwa amani. Hiyo ndo maana haya maandishi ambayo yameandikwa. Lakini vile vile hii milango ya Kizanzibari imegawika katika sehemu kuu mbili. Tulisema kuna aina mbili, lakini pia kuna sehemu kuu mbili. Mfano hapa kuna hii sehemu ya kwanza ambayo tumeifunga na kuna hii sehemu ya pili ambayo tumeifungua. Na hivi mara nyingi ndio milango hii inavyotumika. Hii sehemu ambayo imefunguliwa tunaita ni male side au ni upande wa kiume. Lakini hii sehemu tulioifunga tunaita ni female side, upande wa kike. Hii haimaanishi kwamba mwanamke tu ndo anapita kupitia sehemu hii, hapana. Watu wote, awe mwanamke au mwanamume, anatumia sehemu hii kuingia au kutoka. Na mara nyingi milango hii ikifunguliwa inafunguliwa upande mmoja. Na hiyo ni ishara kwamba ukiona mlango umefunguliwa, hiyo ni ishara kwamba kama mwanamume katika nyumba yeye tayari kenda kutafuta riziki, huu uliofungwa ni mwanamke bado yuko nyumbani anasubiri mume arudi kwa ajili ya kuleta kile ambacho alichokipata. Hiyo ndio maana ya male side na female side. Lakini pia ukiangalia upande huu umekuwa joined na hii central lintel hii tunaliona ile ambalo ni well decorated. Hii tunajua kama wadada tunavyojua, anaweza kutumia hata lisali moja, yupo kwenye kioo anajimeka, na ndio maana sehemu hii imekuwa well decorated ukilinganisha na huu upande wa kiume. Huu hauna mbwembwe sana, lakini upande wa kike tunaona una mbwembwe nyingi, maua mengi, nakshi nyingi. Lakini pia huwezi kuufungua mlango huu wa kike bila kuufungua mlango wa kiume. Yaani kwanza lazima ufungue huu wa kiume ili uweze kuufungua huu wa kike. Hii ni ishara kwamba kawaida katika nyumba mwanamke hawezi kutoka bila ruhusa ya mume. Ina maana huu ukiwa umeufungua ndio umempa ruhusa na huyu kutoka. Hiyo pia ni ishara inaweza kupatikana katika eneo hili. Nafikiri hapo tumeelewana kuhusiana na milango ya Kizanzibari. Ina mengi sana, lakini tumepata mawili matatu kuhusiana na milango ya Kizanzibari. Sasa karibuni. Sasa tuko ndani ya jengo letu la Beit la Amani, na kama nilivyoeleza hapo awali ni Beit la Amani kwa sababu ni jengo ambalo limejengwa kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi wahanga wa vita vya kwanza vya dunia. Kwa sasa jengo letu linaonekana kama ni tupu kidogo kwa sababu lipo kwenye matengenezo na kwa ajili ya kurestore ile museum ambayo ilikuwepo. Lakini jengo hili lilijengwa na architect wa jengo hili alikuwa anajulikana kama Sinclair. Huyu alikuwa ni architect wa serikali kwa wakati huo, ni bwana mmoja ambaye alikuwa ni Mwingereza, lakini tukiliona jengo lenyewe kimtazamo wake linafanana na majengo mawili makuu duniani. Kuna jengo moja linaitwa Taj Mahal na kuna jengo jingine linaitwa Aya Sofia. Kwa muonekano wa hili jengo waliweza kama kuimitate baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika majengo hayo mawili ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali hapa duniani. Lakini vile vile jengo letu lina dome moja kubwa, hiyo tunaiona kwa Kiswahili tunaita kuba, wenye lugha yao wanaita dome, hilo kubwa. Lakini pia kuna dome nyingine sita ndogo ndogo.
Hizo sita ndogo ndogo tutakapopanda juu tutaweza kuziona zinavyoonekana. Na kimatumizi lilijengwa maalum kama ni makumbusho, na ndio maana unaliona katika hii hali iliyo. Na lilijengwa katika staili hii ili jengo lenyewe tu liwe ni kivutio, sababu kimuonekano tu jengo lenyewe ni kivutio, na lina decoration za aina mbalimbali. Tukiangalia hata hizo madirisha yake yalivyo, hayo madirisha na mchanganyiko au jengo lenyewe lina mchanganyiko wa zile architect. Sababu hata tukiangalia mji wetu wa Zanzibar, mji mkongwe wa Zanzibar, tunasema ni cosmopolitan town, kwa sababu kuna majengo ambayo yana aina mbalimbali. Kuna majengo ambayo ni asili ya Kiarabu, asili ya Kihindi, asili ya Kizungu, ya Kiswahili na mengine ni mchanganyiko. Na haya ambayo mchanganyiko ndio mengi zaidi. Sababu kama hili tukiona mchanganyiko tutaangalia hivyo vioo vilivyopo. Waliokuwa mara nyingi wanatumia madirisha ambayo yana vioo vya rangi mbalimbali ilikuwa ni Wahindi. Utakuta kuna kama inavyoonekana hivyo vioo vina rangi mbalimbali. Na madirisha ya Kihindi mara nyingi kwenye vioo ulikuwa unakuta kuna vitu kama hivyo. Lakini pia kwa juu kuna balkoni ndogo zile ambazo unaweza ukatembea kuzunguka ili jengo kwa juu. Mara nyingi balkoni za ndani zilikuwa ni katika majumba ya Waarabu. Majumba mengi ya Waarabu yalikuwa na balkoni za ndani. Na hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwafanya wale wadada au wale wanafamilia kuweza kucheza wakati wapo ndani ya jengo. Na hii zaidi ilikuwa ni kwa wadada kwa sababu walikuwa hawaruhusiki kutoka nje ili kuweza kujichanganya na watu wengine wa maeneo ya nje. Ndio maana unakuta kuna balkoni kama hizo za ndani, na katika majengo mengi kuna balkoni hizo za ndani. Nafikiri tuweze kupanda na huko juu tuweze kujionea ili jengo linaonekanaje kwa upande wa juu. Lakini kabla kwa sababu hii ni makumbusho ya sanaa na utamaduni, tunaweza tukaona jengo letu hili limedisainiwa kwa sanaa. Hapa tukiangalia tunaweza tukaona kuna maandishi ambayo kwa ghafla ghafla huwezi kujua ni nini kilichoandikwa, lakini haya ni maandishi ya Kiarabu, lakini yametumika maandishi ya Kiarabu kulidesign hili jengo letu. Hii ni sanaa moja ya sekta kubwa ambayo inapatikana katika hili jengo, kwa sababu makumbusho ya sanaa na utamaduni. Hii inaonyesha sanaa kwa namna gani unaweza kutumia sanaa kudesign vitu mbalimbali. Lakini pia katika sanaa hii tunaweza kuona pia kuna mchoro mwingine hapa. Tunaweza tukasogea kidogo. Huu mchoro ni wa miaka mingi sana, sababu hapa tunaona ni miaka 1960. Ulichorwa 1980, lakini unaonyesha Zanzibar wakati ilivyokuwa kwenye miaka ya 1960. Na eneo hili ni eneo la Funguni Zanzibar. Kwa sasa Funguni hatuwezi tukaiona katika hali hii, sababu hii ni Zanzibar ya kale. Kipindi hicho Zanzibar ndiyo kwanza inaanza ku expand. Bado kuna zile nyumba ndogo ndogo, sababu tunasema Zanzibar ilianza kama ni fishing village. Fishermen from different area walikuwa wanakuja Zanzibar maalum katika maeneo ya pale Shangani kwenye karne ya 11, karne ya 12 kwa ajili ya shughuli za kiuvuvi. Na kwa sababu alikuwa anakuja anafanya ile camping, wakifanya ile camping walianza ku construct a small house. Walianza kutumia udongo na makuti kwa ajili ya kujenga zile nyumba zao, ilikuwa kama ni temporary. Lakini maisha yalivyoendelea wakaanza kujenga small stone house, lakini baadaye kwa maendeleo yalivyokuwa ndipo ambapo zile nyumba zilianza tena kupotea, na leo ndo tunaona mji mkongwe kama utakavyouona baadaye kidogo. Okay?
Unamuita? Kaa Mika.
Okay, sasa tupo
Hajafika bado.
kwenye makumbusho ya viumbe hai hapa Zanzibar. Kama nilivyosema, hii ilifunguliwa kwenye miaka 1930 kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya viumbe hai mbalimbali vilivyopo katika visiwa vya Zanzibar. Hapa tuna kiumbe mmoja anajulikana kwa jina la Aldabra Giant Tortoise. Aldabra Giant Tortoise. Hili neno Aldabra ni kisiwa. Ni kisiwa kidogo ambacho kipo maeneo ya Seychelles. Ni kisiwa, ni moja ya part ya Seychelles.
Kobe hao waliletwa Zanzibar kama ni zawadi kwa sultani wa Zanzibar wakati huo kutoka kwa governor wa Seychelles. Sababu Seychelles nao ilikuwa ni moja ya sehemu zile za British, na waliletwa kama ni zawadi kwa mfalme wa Zanzibar wakati huo. Waliletwa kobe wanne, yani pea mbili, majike wawili na madume wawili. Lakini kwa sasa katika visiwa vya Zanzibar kobe hawa tunao zaidi ya 200. Na kwa idadi kubwa ya kobe hawa wanapatikana katika kisiwa cha Prison Island. Wengine wanaita kisiwa cha Kobe au kisiwa cha gereza, kisiwa cha karantini na majina mengine mbalimbali ya kisiwa hicho. Tukienda katika kisiwa kile tunaweza tukawapata kobe hawa kwa idadi kubwa sana. Hapa katika makumbusho kwa sasa wapo wakubwa watatu na wadogo wapo wamehifadhiwa katika eneo jingine. Lakini kobe hawa ni tunasema ni vegetarian, kwamba wanakula mboga mboga. Wakubwa kama wanakula michicha, macabbage, carrot na mambo mengine, lakini wadogo wadogo zaidi wanapendelea matunda. Na lifespan ya hawa kobe inaweza ikafika mpaka miaka 300. Mkubwa wao kwa wakati huu aliyepo katika visiwa vya Zanzibar ana miaka 198, yupo kahifadhiwa katika kisiwa cha Prison Island, kisiwa cha Kobe. Lakini pia tukiangalia hawa kobe, ili kuweza kutofautisha baina ya jike na dume, tunaangalia maumbile yao. Ukimwona mkubwa huyo ni dume, lakini tukiona ni mdogo mdogo kama yule wa pale pembeni, huyo ni jike. Na maana hiyo ndio njia ya kuweza kumtofautisha baina ya jike na dume. Akiwa mkubwa kwa umbo ni dume, akiwa mdogo mdogo kama yule pale ni jike. Kwa kawaida hawa wanataga mayai. Mayai wanafukia katika ardhi, yakipata ile temperature inayohitajika, tunaweza tukapata watoto wengine. Hii ni miongoni mwa viumbe ambao wamehifadhiwa katika eneo hili la makumbusho ya viumbe hai Mnazi Mmoja. Lakini pia tunao tausi katika eneo hili.
Huyu anaweza kukua zaidi hapo hapa.
Anaweza kuexpand zaidi hapo.
Akawa mkubwa zaidi.
Akawa mkubwa zaidi.
Ana miaka mingapi?
Hiyo iliyochorwa ndo umri wake huo. 49.
49.
Huo ndo umri wake.
Ah, bado jana.
Huyu bado mdogo sana huyu.
Huyu ndio yule ambao unaweza
Lakini kiusalama wao zaidi
wanamuumiza.
Hawaruhusiwi kukaliwa, sababu kwa ajili ya ile ya kuwalinda na kuwaenzi wasiweze kupotea.
Na
Ni viumbe ambao ni vigumu kupatikana maeneo mengi sana.
anang'ata.
Huyu kawaida ana meno madogo madogo sana, lakini ako very sharp.
Lakini anaweza kudhuru ukimletea mapenzi naye.
Ni friend sana, kudhuru ni nadra sana nasema. Ni bahati mbaya sana kukudhuru. Yuko very friend.
Ah, okay.
Tayari.
Chakula unamlisha mwenyewe na
Ikiwepo mboga mboga yake, licha ya kwamba watu wa misitu saizi na viumbe wanasema wale wenyewe wasilishwe.
usimdekeze.
Usimdekeze, yani a survive mwenyewe. Na maana anakuja anaikiwa zile mboga mboga zao anakula. Tayari. Tukiachia viumbe hawa, viumbe hai wengine ambao tupo nao katika eneo hili, tunao tausi. Najua tausi si wageni sana kwa Dar es Salaam, sababu tukiangalia eneo la Ikulu pale ya Magogoni tunakuta kuna tausi wengi sana. Lakini nimegusia hawa tausi kwa sababu hata tausi waliopo Zanzibar na waliopo Magogoni wana historia inayofanana. Tausi hawa wote kwa wakati huo walikuwa wanapatikana katika jengo moja linaloitwa Kasru Saada. Hili sitolizungumzia sana kwa sababu tutafika baadaye, ndio hiyo Kibweni Palace. Tukifika huko ndio tutaweza kuizungumzia zaidi hii historia ya tausi, kwa nini walikuwepo pale na saizi unaweza kukuta maeneo mengine mbalimbali. Lakini tausi pia tunaweza kuwapata katika eneo hili, ni miongoni mwa viumbe hai ambao wanapatikana. Lakini vile vile kuna viumbe ambao tayari wamepotea kama Zanzibar Leopard. Kuna chui wa Zanzibar. Ni mmoja wa viumbe ambaye huwezi kumuona kabisa. Hapa tunaye mmoja ambaye kahifadhiwa, alipatikana kwa miaka 1950s. Yupo kahifadhiwa kama ni si hai, ni mfu, lakini yupo kahifadhiwa ili tuweze kumuona, sababu tangu 1950 alipopatikana mpaka leo hajaonekana tena. Na maana tusingekuwa naye huyo, tusingeweza kusema kwamba hawa viumbe walikuwepo. Na maana hiyo ni moja ya kuwa na hivi viumbe au maeneo ya makumbusho kwa ajili ya kuhifadhi vitu mbalimbali, sababu inakuwa ni kumbukumbu ya vile vilivyopita kwa vizazi vijavyo. Tutaweza kuingia kwa ndani ya eneo tuweze kumuona huyo Zanzibar Leopard. Okay.
Ukitaka kamera.
Usichukue kwanza mpaka imalize.
Usichukue mpaka imalize na mimi.
Kumbe unamjulia kabisa. Bwana kama ni kama gari yako vile.
Okay.
Kaka njoo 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 njoo.
Au kama kidogo.
Ingia.
Kama kwa mnaita uchawi. Simpishe na kutegemea basi.
Hakikisha anatokea hivi. Hiyo inatokea. Huyu unaweza kumkumbatia hivi.
Wewe mkumbatie.
Si ndio unamuona hivi eh? Haya. Huyu hapigi wala hatafuni. Si ndio hivi?
Barikiwe na Bwana.
Eh? Usimwogope. Usimwogope.
Kama ushauri fulani unaye anaenda wapi? Huyu kukumbatia pana.
Sasa huyo Ahmed dume. Umechumu dume sasa.
Baba yule. Anakojoa. Kama ana akili huyu.
Ni dume kweli wewe.
Dume. Sina hiyo. Kwa huyu anakuwa kama yule. Si ndio eh? Angalia sichukue.
Eh, anakuwa kama yule.
Huyu ana akili kweli.
Kachukua mtu mkubwa.
Ni kweli. Ameingia kwenye historia ya kushikwa na semaji. Kakobe. Fresh mtaalamu. Afisa elimu yuko.
Mweke tu.
Mumpe jina.
Mweke.
Huyu anaitwa Ahmed Ally.
Mumpe jina.
Ahmed Ally.
Mumpe jina.
Ahmed Ally.
Hamna shida.
Mumpe Ahmed Ally.
Kobe anaitwa Ahmed Ally. Dunia.
Nasonga mbele.
Okay.
Hapa unapokuja ndio unapopona. Hapa kama vile Misri vile. Misri katika airport wameandika hadha mithlu Allah. Mfano wako wewe kwa elfu hapa. Wewe unapokuja unapopokelewa. Ukiwa mcha Mungu wenzako wako. Ukiwa muhuni wenzako wako. Ndio hapa karibuni. Asante, imefika salamu, imefika salamu inshallah.
Mwambie Ahmed anataka salamu.
Inshallah. Lakini
Nani yuko luzi hapa na? Aje.
Aje anaagiza.
Simamishe. Rudi nyuma kidogo kidogo. English?
Haya, okay.
Hakuna matata. Okay. Hamkuwa hata na simu. Ni urembo wetu. Au wakati mwingine naita ngome ya Waarabu. Ngome Kongwe. Ngome Kongwe ni moja kati ya majengo makongwe zaidi katika mji mkongwe wa Zanzibar. Na inaitwa Arabs Fort kwa sababu ilikuwa erected by Oman Arabs. Before the coming of Oman Arabs, kulikuwa kuna Portuguese rule hapa Zanzibar. Na Portuguese walitawala katika visiwa vya Zanzibar takriban miaka 200 kabla ya ujio wa hawa wa Omani Waarabu. Lakini mara baada ya kuja kwa Omani Waarabu walipigana vita na Wareno na wakawafurusha Wareno. Ilipofika mwaka 1710 Waarabu ndo wakaanza ku erect hii ngome katika maeneo ambayo mwanzo yalikuwa yapo chini ya Wareno. Sababu tukiangalia upande huu kwenye ukuta huu, utakuta kuta imegaika katika sehemu mbili. Kutoka chini mpaka pale katikati, hiyo ni original wall ya Portuguese Chapel ambayo ina over 500 years, zaidi ya miaka 500 tangu kujengwa kwake mpaka sasa. Lakini ule ukuta juu pale ndio ukuta ambao ulikuwa erected by Oman Arabs takriban miaka 300 iliyopita. Lakini pia kwa upande huu wa kulia kwangu tukiangalia ukuta pia kuna kuta mbili. Kuta chini ni kuta original za Portuguese merchant houses.
Kulikuwa kuna nyumba za wafanyabiashara ya Kireno zilikuwa destroyed na Oman Arabs, wakatumia yale mawe kwa ajili ya kuerect ule ukuta wa juu. Maana hiyo ndiyo ngome ambayo ilianza kujengwa miaka ya 1710.
Sasa ilikuwa na kazi gani? Sababu naona ukuta afu hapa katikati pako wazi.
Sawa. Lengo kuu la kujengwa hii ngome ilikuwa ni defensive pamoja na security, ulinzi na usalama.
Kwa watu walikuwa wanaishi humu ama nini? Sababu hapa katikati naona pako empty.
Ilivyokuwa inatumika ilikuwa kuna wale wanajeshi ndio walikuwa wanapiga ile patrol.
Ah, okay.
Lakini kwa vile ngome ilikuwa ni ulinzi na usalama na ilitokezea mara moja tu kuvamiwa na waliovamia walishindwa, baadaye matumizi ya ngome yalibadilika. Kuna wakati ngome hii iliwahi kutumika kama ni gereza. Tukiangalia ukuta ule kule tutaona kuna kama matobo matobo fulani ambao kulikuwa kuna boriti, kulikuwa kuna kama paa pale ambapo ndio palikuwa pana gereza kuu la hapa Zanzibar kwa wakati huo. Lakini gereza hili lilikuja likahamishwa likajengwa kule kwenye kisiwa cha Prison Island. Licha ya kwamba kule Prison Island gereza halikuwahi kutumika kama gereza, likahamishiwa Kiinua Mguu ambapo mpaka leo hii lipo katika maeneo hayo. Lakini pia eneo hili liliwahi kutumika kama ni depot ya railway station. Zanzibar kulikuwa kuna railway, Zanzibar kulikuwa kuna train ambayo ilimaliza matumizi yake kwenye miaka ya 1905. Ndio mara ya mwisho kwa Zanzibar kutumia huu usafiri wa train. Na moja ya hiyo ilikuwa inatoka hapa inaelekea katika eneo moja au katika kijiji kipindi hicho kinachojulikana kwa jina la Bububu. Hata ile jina la Bububu lilipatikana kutokana na kuiga mlio wa sauti ya ile train wakati inatembea. Sababu ilikuwa ni kama tunasema ni gari moshi, locomotive train. Na maana ikitembea njiani humo ni bu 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 bu. Na maana kule mwisho ambako ilikuwa inaishia ile eneo ndo likaitwa kwa jina la Bububu. Lakini kwa sasa eneo hili linatumika kama ni Cultural Research and Tourism Center. Cultural, kwenye maduka tuliokuwa nayo kuna different cultural products. Research ipo kwa hii green area. Hii sema green area ni maalum kwa ajili ya utafiti ule wa kuchimba, kuweza kubaini baadhi ya material yaliyotumika nyakati hizo ili kuweza kureveal history na kutoa ile evidence ya historia ya eneo. Lakini kwa utalii ni free entry, everybody can come and enjoy this area. Tayari. Lakini pia ni eneo ambalo linatumika kufanyia shughuli mbalimbali za kiutamaduni na za sherehe mbalimbali. Mfano kuna ile Zanzibar International Film Festival, kuna Sauti za Busara na matamasha mengine mbalimbali yanafanyika katika eneo hili.